Wa Simba kwa maana hiyo wamefeli kwenye kufanya hivi.
Wamefeli na wanashindwa kujua nini thamani ya shabiki. Na kila siku naongea, klabu ya Simba haijui nini thamani ya shabiki. Simba inajua shabiki kipindi wao wana shida. Kipindi cha basi kipindi cha raha Simba imthamini shabiki.
Wanatafuta alama tatu muhimu kwa Mkapa.
Si hii maana kipindi cha raha unasafiri bure, unaenda kulala bure, unakula bure. Si ndio raha? Inabidi ule nao uliokata naye kuni.
Hela ya mama hiyo.
Sawa? Aliyokata kuni unamwacha unaenda kumchukua Blazameni. Blazameni akifika kule anasubiri ukosea posti. Mzalamu kule timu ikifungwa yeye anaumia. Wewe unafikiria Oscar na Geoffrey timu imefungwa wanaumia? Wanaumia na nini? Wanaenda Instagram wakatafuta hela.
Kwa hiyo hii uongozi wa Simba umezingua.
Yaani hakuna walichozingua kama hichi.
Ndege ya mama wanakwenda watu wengine.
Na akaanza kuwadanganya jana mtaondoka kesho, mtaondoka kesho kutwa, mpaka leo hapo mtaani.
Wameanza kuwadanganya tena.
Jana walianza kudanganya na kupigwa pigwa simu, mtakwenda msio na wasiwasi, msiwasikilize hao. Bado wapo Dar es Salaam.
Lakini mimi nimeshuhudia, nimemwona Mikoi Armando Kisugu ameposti. Yuko airport anaondoka.
Unaweza ukafika airport ukaposti. Unaweza ukafika airport ukaposti. Na kuna watu wengine wanasafirishwa, wasafirishwi na timu. Kuna watu wengine wanaenda kulia ambako matajiri wa Yanga. Kuna watu wengine wanaenda kulia ambako matajiri wa Yanga wanaenda kupiga magoti wasaidiwe wasafiri.
Hana soro.
Hii nakwambia kama mtu kasafirishwa na timu unaondoka na timu.
Ndege ya mama hiyo ishaondoka, umepanda.
Sio shaelewa. Yanga hapa ametolewa ndege kwenda Algeria. Uliona watoto waliingia kwenye ndege pap pamoja na wachezaji na wameshuka wote. Wameenda Algeria watoto wamepanda wameshuka wote na wamerudi wote. Sasa kama yeye kasafirishwa na timu kwani kaenda peke yake?
Hilo nalo sana tujiulize.
Ndio jiulize, yeye kasafirishwa na timu kwa nini aende peke yake?
Inaonekana yuko peke yake.
Wenzake wako wapi?
Na ndege ilishaondoka.
GB 64 kapita kaenda feri. GB 64 kapita kaenda feri. Mzalamu ndugu yangu Bombagala mpaka sasa hajaamka.
Hiyo ndio Simba.
Uongozi wa Yanga upo makini. Uongozi wa Yanga unajua shabiki anahitaji nini. Uwezo, ndio maana siku zote kuna siku niliongea, kuna viongozi wauni, kuna viongozi weledi. Huwezi kufananisha kiongozi muuni na kiongozi weledi.
Uwezi?
Kuongozwa na kiongozi muuni na viongozi makini.
Hebu wadodofulie kiundani hapo. Unamaanisha nini hapo Nasoro?
Simba wanaongozwa na wauni, huu ni uuni. Usiogope, Simba wanaongozwa na uuni na wauni.
Kina nani hao?
Viongozi wa Simba wauni.
Kama vile
Si wameacha mashabiki wao, si uuni huo wamewafanyia? Kwa hao wauni. Ipo sehemu nyingi, usiogope kuongea. Viongozi wa Simba karibuni sehemu tatu wanaonesha kuwa wauni. Mashabiki wameomba ndege, ndege mama katoa, mashabiki wameachwa, wamechukuliwa mablazameni, kina Geoffrey ameenda. Sawa. Labda nikuulize kitu kimoja. Simba hapa alipigwa faini na kafu. Sawa. Klabu ikaanzisha kampeni ya kuchangia. Mpaka leo kampeni imeisha au bado?
Tujue mimi na wewe.
Mpaka leo unajua imetoka bei gani?
Mimi sijui.
Kuna shabiki wa Simba anajua? Huo ndio uni. Mfano mdogo hapa, Feisal wa Yanga. Sawa. Walianzisha mchango wa nani? Wa Ally Kamwe. Sawa. Wametoa majibu kuwa mchango umepatikana kiasi fulani na karatasi za malipo zinaonesha. Huku mbona zioneshwi?
Na jana tumeona amekabidhiwa.
Jana Ally Kamwe anakabidhiwa na faida iliyopatikana. Huku imeonyeshwa? Huku imeonyeshwa hela au wameambiwa wamelipwa? Hapo ndio unapokuta viongozi wauni. Kwa hiyo viongozi wauni wanashindwa hata na Feisal Yanga.
Kwa kama vipi wapewe influencer yako?
Kwa sababu Feisal wa Yanga kiongozi Godi, sawa, na mwalimu. Kwa hiyo mwalimu na Godi, sawa, wanawazidi akili viongozi wa Simba. Ali mwalimu Yanga na Godi Yanga wana akili kuliko viongozi wa Simba. Kwa sababu zipo viongozi wa Simba mpaka leo wamechangisha mchango Simba hawajui bei gani na wameishia wapi. Sawa, hawa huko hawa siku tatu tu. Tena siku nne.
Nne, siku nne. Milioni
Tena mwalimu akasimama akasema kwenye media, kuanzia hivi sasa sipokei hela tena. Hela imefanyaje? Imetimia. Kukataa kufanyaje? Watu wakujua wewe upo sawa na mkamilifu. Jana tuliitwa pesa wote tulikuwepo pale. Anakabidhiwa Ally Kamwe hela zake na dokumenti za malipo. Watu waliotoa hela zao wote.
hawa wananchi.
Hawa hapa watu waliotuma hela zao zote. Zinawezekana nchi hii. Wanawezaje Friends wanashindwa klabu?
Wanawezaje Frensa wanashindwa klabu?
Hii kubwa.
Usiogope kuongea. Sisi tukiongea ndo tunawanyoosha. Bila hivyo kina Mzalamu kila siku watapata shida. Wameibiwa hela zao. Ukiona wameibiwa, ukiona kiongozi kakuchangisha, hajatoa tathmini ya hela imepatikana kiasi gani na mwisho wa mchango umefika au bado, maana yake umeibiwa.
Umefanyaje? Ukiona?
Kiongozi sasa kakuchangisha, mchango umeisha, wewe hujui mchango umeisha au unaendelea, na haijulikani mpaka leo imepatikana bei gani, hujui umeibiwa.
Kwa hiyo Simba wanaibia watu.
Wameibiwa. Si umechangishwa hapa mchango wa kwenda kulipa kasi? Wamepigwa faini hapa, mashabiki walizuiliwa na hela. Sawa? Milioni kama 100 na kitu hivi. Haya, mpaka leo Simba wamepata bei gani? Na wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wamechangishwa. Wamepata bei gani? Mchango umekwisha au bado?
Hawajaposti tena.
Eh?
Hawajaposti tena.
Kwa hiyo maana watu wameibiwa.
Eh?
Watu wameibiwa. Kwa sababu nakwambia watu wameibiwa, Mwalimu Yanga na Godi Yanga wamechangisha siku 4.
Milioni 5.
Wametoa majibu mbele za watu, imepatikana milioni 5,200,000. Si ushaelewa?
Nakuelewa leo.
Wameenda kukabidhi hadi dokumenti zao hizi hapa. Alikamwe angalia watu waliotoa na piga hesabu. Alikamwe kaangalia akapiga hesabu sahihi. Ndio uongozi unatakiwa hivyo. Wajifunze kwa Godi Yanga na Mwalimu Yanga, wasiende kujifunza kwa Elsi. Huko umeenda juu sana. Kwa Elsi umeenda juu sana. Jifundishe kwa hawa.
Siwapige wananchi.
Wajifundishe kwa hawa. Wananchi wamenyoka babu.
Eh?
Wananchi wamenyoka. Sisi tunaongozwa na viongozi walioenda shule. Sisi tunaongozwa na viongozi wanajua shabiki muda huu anahitaji nini. Leo wanapata burudani wa shabiki wa Unguja kabla ya kwenda Pemba. Timu inafika Unguja leo, sawa, watu wanakula na mashabiki. Saa 6 mchana kuna hoteli wanakula na mashabiki. Baada hapo timu saa 10 ndio nasafiri kwenda Pemba. Hiyo ndo maana ya uongozi. Lini Simba wamefurahi na mashabiki wao? Nitajie. Kama uliwahi Simba kusikia siku wamefurahi na mashabiki wao lini?
Hapo unawacharua au leo umeamua kuwapopoa?
Nakwambia ukweli, Yanga wanafanyaga, umeona? Kila mkoa Yanga akienda sasa hivi inapikwa supu. Supu inaleta umoja kati ya shabiki wa Dar es Salaam na mkoani, kitu hichi kimoja. Leo hii Simba naona shabiki wa mkoani na Dar es Salaam sawa? Kama utaona sawa njoo nichape bakola mpaka nizoe.
Eh?
Kama ukiona sawa nichape bakola mpaka nizoe.
Sawa kivipi hapo ambacho mnataka kufanya?
Kujiona hadhi sawa.
Kwani sio hadhi?
Shabiki wa Yanga aliyokuwa mkoani na Dar es Salaam wote wana hadhi sawa.
Kivipi hapo? Hem, tuweke sawa. Unataka kuniambia shabiki wa mkoani ana hadhi sawa na shabiki wa Dar es Salaam?
Shabiki wa Yanga leo hii akitaka kwenda klabuni kwake anakwenda na anaingia ofisini. Anaenda kupiga picha na makombe. Nionyeshe shabiki wa Simba siku aliwahi kwenda kutembelea Msimbazi.
Hawajaamua.
Wajaamua utakaa wapi? Kuna ofisi. Simba haina ofisi mpaka leo. Sio mimi nazungumza. Mzabuni wa Simba anaingia amesema nitawajengea na ofisi. Maana yake Simba haina ofisi.
Haina ofisi. Atajenga kiwanja.
Sawa. Simba haina nini ofisi? Na ndio maana unaona wanaenda kukutana Masaki. Masaki kuna klabu ya Simba. Sasa nakuuliza, wanaenda kukutana Masaki.
Eh?
Masaki kuna klabu ya Simba?
Kuna.
Kwa nini Yanga wakahitajika wenyewe wakitakana wanaenda kwa makao makuu? Kwa maana yake Simba haina makao makuu, haina ofisi, na ndio maana huyu mdhamini kaangalia, kasoma Yanga Afrika. Huyu mzabuni kasoma Yanga Afrika na hii timu inaendeshwa kisasa.
Eh? Ya Simba?
Nitajie Ahmed Ally ofisi yake iko wapi? Na kuogea sasa hivi la chai, sasa hivi naogea la chai kunitajia.
Weka hapa mimi nakutajia.
Klabuni kwa Simba.
Weka.
Hii hapa. Kama Masaki za klabuni.
Iko Masaki. Eh?
Masaki klabuni.
Ofisi ya Simba iko Masaki.
Ofisi ya Alikamwe ipo wapi?
Jangwani.
Jangwani. Jangwani makao makuu ya nani?
Ya Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Masaki kuna makao makuu ya Simba. Makao makuu ya Simba yapo wapi?
Ile si jengo la Msimbazi pale.
Nimekuuliza makao makuu ya Simba, unavyoongea makao makuu ya Simba yapo wapi?
Yako Masaki.
Masaki, makao makuu ya Simba.
Eh. Eh.
Wamepata lini huko makao makuu?
Kwani mimi nataka
Masaki kuna ofisi za Mohamed Dewji. Masaki hakuna makao makuu ya Simba.
Yaani Mohamed Dewji kaitoa Simba Msimbazi kaipeleka nyumbani kwake.
Na pale kuna nini? Na pale kuna nini?
Wapi?
Pale kuna nini?
Maduka maferemu.